Wa Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribisha katika uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa na mchezo kati ya JANG'OMBE Boys dhidi ya Machomane kutoka Pemba, ambapo mchezo huo umemalizika kwa JANG'OMBE Boys leo kuweza kuona mwezi baada ya kushinda mabao 3-1. Nimebahatika kuzungumza na team captain ama nahodha klabu ya JANG'OMBE Boys, Yakub. Labda nahodha, mchezo kiujumla ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kiukweli, lakini tunamshukuru Mungu, japo kwa mechi za nyuma tulipoteza, wengine tulidraw, wengine tukafungwa. Nimshukuru Mungu tumeweza kujipanga na kuja tukasema yaliyopita ndio yashapita, kwa hiyo tugange yajayo. Kwa hiyo tumekuja leo kucheza mchezo na dhidi ya Machomane, japo kwa walitufunga, lakini ikawa ugomvi pia. Lakini Mungu atujalia leo tumecheza nao, tumejitolea, tumepata ushindi.
Labda ushindi huu unaashiria kwamba kuna ushindi mwingine mbeleni ile michezo ambayo mtakuwa mnakamilisha ratiba.
Ushindi badala huu yatakuwepo mengine zaidi. Huu ndio shamaliza, tunaangalia Selem, na Selem kwa uwezo wa Mungu lazima tutamfunga. Atatuachia pointi zetu tatu.
Nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru pia.
Huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya JANG'OMBE Boys Yakub, ambapo leo mchezo kati yao dhidi ya klabu ya Machomane kutoka kisiwani Pemba umekamilika kwa ushindi wa mabao 3-1. Nimesogeza maiki yangu kwa nahodha wa klabu ya Machomane kutoka kisiwani Pemba, ambao leo imekuwa hali mbaya kwao baada ya kupokea kichapo cha mabao 3-1. Labda nahodha, kiujumla mchezo ulikuwaje ukiangalia kwamba mmetoka kisiwani Pemba mmekuja kisiwani Unguja, lakini baada ya mchezo wa kwanza tu leo kuanza mmeweza kupokea kichapo hicho? Una kipi cha kuzungumzia mchezo huu kiujumla?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama kisiwani Unguja na kucheza mchezo wetu salama salimini, hakuna mtu aliyeumia. Mchezo ulikuwa mzuri, mgumu, wenzetu walipata nafasi wakatengeneza, wazenu wakawini. Kiufupi mwalimu ameona matatizo yetu, anakwenda kufanyia kazi. Mechi nyingine nadhani tutafanya vizuri.
Mechi nyingine mtafanya vizuri ukizingatia bado nafasi ya kuweza kujinasua katika nafasi za kuweza kushuka daraja, uwezo mnao. Labda mikakati gani hiyo ambayo mashabiki waweze kutarajia kuweza kuona labda klabu ya Machomane ikiendelea kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar?
Mikakati kiufupi, mikakati yetu ni mizuri kubakisha timu, lakini tunacheza mpira na wanaume wenzetu, kila mmoja anashindana. Kiufupi sisi tunakwenda kujipanga kuja kushindana, then Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushinda, lakini tunakwenda kushindana, tumekuja hapa kushindana kwa kuibakisha timu yetu.
Mungu kisiwani Zanzibar, labda mchezo unaofuata mnacheza na timu gani?
Mchezo unaofuata unacheza na KMKM.
Nikutakie kila laheri.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya Machomane ambapo amezungumzia mchezo kwa ujumla. Labda machofu kutoka kisiwani Pemba kuja Unguja ndiye ambaye amechangia kwa namna moja ama nyingine, lakini wamesema watajipanga kimikakati na kimino ili kuweza kuwakabili JKU. Mimi ni Isaka Mohamed, nikwambie sina la ziada kutoka uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa na mchezo kati ya JANG'OMBE Boys dhidi ya Machomane ambapo JANG'OMBE Boys wameweza kushinda mabao 3-1. Nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhir, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi.